Kwenye Fly Videos leo tunamwangalia Harmonize, Harmo Love, Harmo Mapenzi kutoka WCB, ambapo tunaona wimbo wake mpya Waniambie umeendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi ninavyoongea una zaidi ya views milioni 1 kwenye YouTube. Kwa nini sisi hii video tumeiweka kwenye category ya Fly Videos? Kwanza kabisa ni coordination ya mavazi humu ndani, ambapo tunaona kabisa from the first part tunamwona pale Wolper anapoanza mambo ya
Raji.
wacha bwana. Ehe. Tunaona kwamba kabisa katika this part tunamwona Harmonize akiwa anacheza tennis na kavalia proper mavazi ya michezo, mchezo wa tennis kama wenzetu hata nje tunavyoona akiwa amevaa. This was super duper au top notch. Lakini pia tunaona katika street au katika different scenarios, different shots, mavazi waliovaa yalikuwa ni mazuri ya kuvutia. Tukianzia hapa kwenye pink blazers, hata hii set ukiangalia walivyokuwa wamekaa kwenye swimming kwa mbali ni set ambayo inavutia, lakini sisi ni vitu ambavyo tuliona vilikuwa unnecessary kwa Wolper kuvaa. Na hapa ndio pale mnapomkaribisha partner wangu ambapo tutaenda kudiscuss Ayubu, yeye anafikiriaje, as in, kwa sababu tumeona the good part, watu wengi wanaweza tu kuziangalia kwa haraka haraka, kwa sababu right now watu wote washaelewa nini maana ya Fly Videos, lakini this part ilitupatia walakini kidogo. Ayubu, mambo zako?
Poa, mzima Lili?
Mzima wewe?
Za weekend?
Salama kabisa, niko fresh.
Uko salama eh? Natumai hata mtazamaji wa Clouds TV uko salama. Basi tuanze kwenye hapo kwenye mavazi ya Wolper.
Wolper
Naomba nianze kwa Wolper kwa sababu ndio video queen ambaye alikuwa akiongelewa sana kwenye mitandao. Lakini mwenyewe nimeona video. Hongera kwanza kwa video kwamba imefikisha milioni 1, lakini nimeona kwenye ile part ya kwenye swimming pool. Alikuwa amevaa swimming costume. Mara nyingi tushazoea kwamba mtu atakavaa swimming costume Lili anatakiwa awe na kiflat tummy.
kama mimi hivi.
Sasa unajifagilia. Lakini mara nyingi tushazoea mtu awe na yeah, no, lakini mara nyingi tushazoea kwamba awe na flat tummy.
It's reality.
Lakini sasa kwa Wolper, kwa sababu sasa amekula kula kidogo machalari, tumbo limetokeza kwenye ile swimming costume. Alafu swimming costume yenyewe ilikuwa kama
Ina kamba kamba.
ina kamba kamba. Kwa hivyo yale matumbo yamekuwa kama sanamu la Michelin.
Alafu by the way, this trend ya swimming costume right now kwa sasa hivi zinafanya vizuri sana. Naona kama Wolper alitaka asipitwe. Lakini there's this other part ya video ya Niambie ambao kwa mimi personally iliniboa sana na iliniboa kinoma noma, ambapo fine tumeshaona kwamba Harmonize alipendeza pale wakati anaitwa Raji. Ilikuwa inatosha, lakini kitendo cha kuchukua tena ile nani yake ile kama hiyo mtu anayoiona right now na kuamua kwenda nayo pale kama studio fulani anaimba na ile suti, it made it look so cheap.
By the way, okay fine. Nimempona sana Wolper, umempona Harmonize. Lakini sawa, ile banda kutoka kuvaliwa wakati umevaa suti, ile banda, I don't know.
Hapana, nilikuwa nasema reality jamani.
Kuna mtu mwingine sometimes naona kama stylist wanakuwa hawatilii maanani, lakini stylist ni mtu wa muhimu sana kwenye swala zima la kuchukua video. Ile banda ikukaa sawa sawa. Nilipenda koti la Wolper.
Aliharibu suti nzima, of course suti nzima iliharibika
Ay, siku hizi magari ya Wakongo, mapesa mara nyumba Mbezi. Usinichanganye na ubongo, nidate kisa mapenzi. Sija kuwekea ndumba, umenipendea rumba, vipi nikija kudunda? Oh, oh, usije mgezea punda.
wakati anaimba. Yani this suit had to look so cheap and crap.
But au labda kwa sababu banda ilikuwa ni Adidas.
Halafu kitu kingine, hivi unachanganyaje brand mbili, Nike na Adidas? Really?
Haya, nilipenda koti la Wolper. Wolper alivaa koti la manyoya nyoya jeupe zuri sana wakati anaingia kwenye gari na anapita Raji.
Yes. Raji.
Color was so nice, the color was so perfect. Watu walitokea vizuri sana kwenye video. Changamoto hizo ndogo ndogo naziita changamoto za kimavazi. Next time inabidi mzirekebishe ili watu waweze kuona video inatokea vizuri, unatokea vizuri kwenye video, unavaa kitu na usichanganye changanye vitu. So unavaa tena band kwenye kichwa, then unavaa suti. Wataka uwepo kama kina Tupac Shakur, na kati hizo style za zamani sana zikishapitwa na wakati. Sasa hivi tunaenda vizuri kabisa kwenye kuvaa kitu ambacho kinataka kuvaliwa sambamba kabisa.
Umenipendea kipi mama?
Inabidi tuendelee kuwatumia ma stylist na designers vizuri sana. Tuna sometimes sina uhakika kama Harmonize aliamua kujivalisha hivi, lakini ndio hivyo ishatokea.
Mwendo kasi.